Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu hii hapa tunapokuwa tunajibu maswali ya ndugu zetu mbalimbali. Ninakukaribisha sana. Kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali kuwa Yesu Kristo kama alikuwa ni mwanaume ambaye amekamilika kwa 100%, kwa nini hakuoa? Na ninajua swali hili linatokana na kuwa unajua kwa tamaduni za Wayahudi kijana anapokuwa amefikisha umri wa miaka 21, kwa tamaduni za Wayahudi zilivyokuwa kipindi kile, akifikisha umri wa miaka 21 lazima awe ameshaoa, vinginevyo labda huyu kijana awe sio kijana kweli, yani awe ni toashi, labda tuweza kusema hivyo, ambaye ni tutasemaje sasa, functionless. Yes, lakini kwa kijana ambaye ni kijana kabisa hivi ana nguvu zake na amekamilika, miaka 21 anatakiwa awe ameshaoa. Lakini tunaona huyu mkombozi wetu mpaka kufikisha miaka 33 hatuoni mahali popote au hatujaachwa na rekodi yoyote kuwa alikuwa na familia. Je, imekuwaje kuwaje? Ndio swali sasa la ndugu yetu limeanzia hapo. Ndipo swali la ndugu yetu lilipoibukia. Na inaonyesha kweli kuwa Yesu alikuwa ni mtu lijali. Yaani sio kuwa labda alikuwa hajakamilika. No, alikuwa amekamilika kabisa. Na utaona kuna mambo mengine baadhi ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 pale, ukianzia hapo mstari kuanzia wa 18 nenda mpaka mbele kabisa kule 30 na mpaka karibia 40 kule, utaona wakati Yesu Kristo ameenda kisimani. Alipofika kwenye kisima pale akamkuta mwanamke mmoja pale, ambaye mwanamke huyu alikuwa ni yule mwanamke Msamaria. Na mwanamke huyu ni mwanamke bomba kweli kweli, ni mwanamke mrembo kweli kweli. Sasa Biblia inasema Yesu akasogea pale kisimani. Na aliposogea pale kisimani akamuona, yani kwa kweli ni mwanamke ambaye ni mrembo. Kwa kauli za sasa labda vijana leo hiyo wanatumia, alikuwa ni demu mkali, ni pisi kali. Huyu mwanamke huyu nani, yani. Lakini hasa kitu kilichowashangaza wanafunzi wake, Yesu akataka faragha ili aweze kuongea na yule mwanamke. Yesu akataka faragha kabisa, na Biblia inasema nenda kasome mwenyewe, kwa sababu mimi nikiongea mtu mwingine anasema unaona mbona ameanza huyu mambo gani, ameanza kuongea vitu gani, lakini wewe nenda kasome wewe mwenyewe. Ndio maana unaona pale sasa amekaa na yule mwanamke kwanza, akawatimua wanafunzi wake, akaambia ondokeni, nendeni mjini huko mkalete chakula. Sasa wanafunzi wake wao wenyewe wakaanza pale kujiuliza maswali. Sasa master vipi tena? Anatuondoa alafu anabaki na dem peke yake, kwaje kwaje? Lakini kwa sababu sasa ni master, unajua na master akikuamuru jambo manake unatakiwa uende, usianze tena kubishana bishana. Kwa hiyo wale wanafunzi sasa wale 12 wote wakaondoka, alafu wakamwacha Yesu peke yake pale kisimani akiwa na yule mwanamke. Baadaye sasa ndio Yesu anaanza kumwambia yule mwanamke, na yule mwanamke akajua kabisa hapa nimepata mwanaume wa hatari kweli kweli, kwa sababu kumbuka sasa ni mtu tajiri. Na kuna watu wanadhana hiyo kuwa Yesu alikuwa masikini. That is not true. Huo ni uongo kabisa. Yesu hakuwa masikini. Biblia inasema tu alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Ni kuwa hiyo process ya umasikini aliwahi kuipitia, lakini mpaka wakati huu sio masikini. Masikini hawezi akawa na mweka hazina. Mweka hazina anaweka nini? Yuda alikuwa ni mweka hazina. Biblia ukiisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inaelezea kuwa wakati wanafunzi hawa 11 wamebaki baada ya Yuda kuwa amejinyonga, wakaamua wapige kura kumtafuta mwanafunzi wa 12 afidie ile nafasi ya nani? Ya Yuda iliyokuwa imeachwa wazi. Kumbuka Biblia inasema hivyo, wakati Petro ameanza kuongea anasema tutafute mwanafunzi ambaye huyu Yuda aliukosa huu utume kwa sababu ya mapato ambayo ya aibu, mpaka akanunua konde. Sasa kununua konde unafikiri mchezo? Wewe mtu mpaka imefika mahali amenunua, yani kununua konde ni uwanja, yani alikuwa anajenga real estate. Yani unaweza ukasema hivyo, huyu nini Yuda. Sasa kumbuka hizi fedha alikuwa anaziiba kutoka kwenye huduma ya Yesu Kristo. Sasa utasema Yesu alikuwa ni masikini. Sio kweli, ni dhana potofu tu ambayo watu wanasimamia umasikini wao wakisema hata Yesu Kristo alikuwa masikini. Yesu hajawahi kuwa masikini. Kwa kumbuka huyu mwanamke pale kisimani sasa anagundua kuwa huyu kapata Mwanaume wa nguvu, kapata mwanaume tajiri, mheshimiwa huyu, nabii mheshimiwa, nabii mkuu anayetembea na msafara, anayetembea na saa hizo sasa kawaambia msafara na wale protoko wake, nendeni mjini mkanunue chakula, yeye kabaki pale. Alafu na Yesu Kristo alianza kama anampiga saundi vile, hivi mume wako yuko wapi? Yuko mwanamke kwa sababu ameelewa na anajua kabisa kuwa huyu nimepata mwanaume, kaanza kumdanganya pale, anamwambia mimi sina mume bwana. Sasa akashangaa kilichofuata, akaambia umesema vyema, kwa sababu hata uliye naye sasa sio wa kwako. Mwanamke ndo akashtuka, haya, huyu ni mwanaume nimepata buzi la kuchuna au ni nani? Akamwambia hata sasa umekuwa na wanaume watano, alafu hata uliye naye sio wa kwako. Ndo mwanamke anakuja kugundua huyu kumbe si tu mwanaume wa kawaida niliyekuwa nafikiria, kumbe ni nabii. Ndio maana yule mwanamke anasema, Bwana, natambua sasa ya kuwa wewe u nabii. Ndio pale yule mwanamke akaenda akawaita watu wengine na nini, akaja akasema, jamani, nimeona mtu wa ajabu aliyeniambia mambo yangu waziwazi. Na watu wengi sasa pale wakamwamini nani? Wakamwamini Yesu. Sasa ngoma inakuja, Yesu au wanafunzi wamerudi kutoka mjini, wamefika pale, wameleta chakula kwa sababu aliwaagiza wakanunue chakula na pana umbali kutokea hapo mpaka mjini. Wamenunua chakula, wamefika, wanampa Yesu, anakataa, anasema mimi chakula nimeshakula tayari, nimeshashiba. Biblia wewe kasome vizuri hapo Yohana 4 hiyo kuanzia mstari wa 18 hapo, nenda utasoma wewe mwenyewe hiyo historia, story nzuri sana. Biblia inasema wanafunzi wake wakasema, kwani nani amempa chakula? Sasa kauli ya nani amempa chakula, maana yake walikuwa wanajua kabisa alikuwa amebaki na nani pale. Ukumbuke hilo, kwa sababu yeye Yesu alisema mimi chakula tayari nimeshakula na nini, kwa wanafunzi wakaanza kunini. Kwa hiyo hilo lilikuwa namna hii. Sasa haya ndiyo yanakuja kuleta maswali, kwa nini Yesu alikuwa hajaoa wakati alikuwa ni mwanaume ambaye ni lijali, mwanaume lijali? Sasa majibu kwa swali hili ni kuwa mission ya Yesu Kristo haikuwa familia. Mission ambayo Yesu Kristo alikuwa amekuja nayo duniani au iliyomleta duniani, mission haikuwa familia. Mission ya Yesu Kristo ilikuwa ni wokovu. Ndio maana. Kwa hiyo sasa mambo ya kuoa yangemchelewesha, kwa sababu lazima angeanza kuangalia familia, aanze na hiki na hiki, aanze na nakuambia hivi kwa sababu nakumbuka wakati wa mateso Yesu Kristo alimkabidhi mama yake kwa mwanafunzi aliyekuwa anaitwa Yohana. Alimwambia Yohana, muangalie mama. Yani alimkabidhi kwa huyo mwanafunzi anaitwa Yohana kwa sababu angekuwa na familia. Sasa swali lingebaki kuwa hii familia anamwachia nani? Hii familia Yesu Kristo angeiacha kwa nani hii familia? Kwa ndo maana, kwa sababu misheni yake kumbuka haikuwa ni familia. Misheni yake, na Yesu alijua kabisa miaka ikifika 33 lazima aondoke duniani. Na basi mambo haya sasa, mambo ya familia, mambo ya nini, ilibidi afanye nini? Ilibidi ayache. Na si kuwa hakuwa mwanaume, no, alikuwa mwanaume aliyekamilika, na Mungu alimleta katika mwili ambao mwili huu ni wa mwanaume kabisa aliyekamilika. Ni binadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa mambo ambayo wewe binadamu ungeweza kuyapitia, usidhani kuwa Yesu asingeweza kuyapitia. Ndio maana aliona njaa, ndio maana alifika mahali alichoka, ndio maana alifika mahali wakati wa mateso anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke kwa mapenzi yako. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Hakuwa tu kwa eti ni Mungu tu basi, na alikuwa ni mwanadamu aliyekamilika kabisa. Sio kwamba wewe ukiona nini mwanamke mrembo yeye haoni, na alikuwa anaona pia vile vile. Ndio maana unaona sasa Mafarisayo wakawa wanaleta kesi zile za kusema huyu sio mwana wa Mungu kama anavyojisema, au sio mtumishi wa Mungu, huyu sio nabii, kwa sababu anakula na makahaba. Kauli ya anakula na makahaba unatakiwa uweze kuielewa kwa hekima. Mwandishi katumia nini? Katumia tafsida. Ndio maana mwandishi katumia tafsida kwa sababu ya unajua, sio kuwa alikuwa anakula chakula hivi pamoja na makahaba. Yaani ni kuwa unaona kuna tukio liliwahi kutokea la yule Mariamu Magdalena ambaye Biblia inasema alitokwa na pepo saba. Pepo saba aliyekuwa ni kahaba yule mwanamke. Unaona kuna tukio lilitokea ndani ya nyumba ya Simon Mkoma ambapo yule mwanamke alikuja pale na perfume nzuri, alafu mbele ya watu akavunja ile perfume, alafu akaanza kumfanyia massage Yesu miguu.
Na nywele zake zile, huku analia, na lakini ni massage anamfanyia. Ndio maana unaona Simoni Mkoma akasema huyu jamaa angekuwa ni nabii huyu angeelewa kuwa huyu mwanamke ni kicheche. Lakini Yesu akijua mawazo yake alimwambia akasema, Simoni Mkoma, usiwaze mawazo ya kijinga. Mimi ninajua. Ndio maana anasema ni mimi nilipokuja hapa kwako hukuniosha miguu. Yaani maana yake kuwa wewe hukunifanyia hiki anachonifanyia huyu mwanamke, mwacheni na kumbukumbu yake itakumbuka. Kwa kuanzia pale sasa watu wakaanza kusema, nabii gani huyu, muhuni huyu, huyu anakula na makahaba. Ndio maana yule demu wake, ndio maana sasa mapenzi yamekolea mpaka anakuja kufanya mambo ya ajabu mbele ya watu. Hata yule mwanamke hata haogopi kwa sababu ya mambo kama hayo. Ndio maana ilimchanganyaga sana Yohana Mbatizaji kwa namna ambavyo Yesu alivyokuwa. Ndio maana anatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize ni yeye ama tumtarajie mwingine. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alitegemea Yesu atakayekuja atakuwa ni Masihi mtakatifu, lakini anakuja kushangaa ni mtu anakula bata vibaya mno. Wakati Yohana yuko polini kule anaamini utakatifu ni kukaa polini, ale nzige na asali, asijichanganye na mambo ya anasa ya dunia. Lakini Yesu huku anakula bata la ukweli, na alikuwa anapenda sherehe vibaya mno, ilo usilisahau. Maana Yesu alisema nikija duniani nitakula kila kitu, nitafanya kila kitu, mpaka ninapoondoka nihakikishe hapa huku, yani kila kitu nilishafanya. Ndio maana unaona ilikuwa ni ngumu sana kwa watu ambao ni wanajiita ni watu wa Mungu uende ukajichanganye na watoza ushuru wa kina Zakayo, kwa sababu watoza ushuru walikuwa ni watu wenye dhambi ambao ni moja kwa moja jehanamu. Ndio maana watu wakawa wanamhukumu kuwa anakula na makahaba alafu ni rafiki wa watoza ushuru, kwa sababu watoza ushuru walikuwa ni watu ambao wanawaumiza watu sana, watu wana majonzi sana. Ndio maana unakumbuka kauli ya Zakayo akiwa anasema kuwa mimi kama kuna mtu nilimnyang'anya nitamrudishia mara, kwa sababu watoza ushuru walikuwa wanapora watu. Yani wananyang'anya, wameacha maumivu makubwa sana kwa raia, wameacha maumivu makubwa sana kwa watu waliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanasema huyu naye angekuwa ni nabii angekuja kututetea wanyonge ambao tunaonewa na hawa watoza ushuru. Lakini yeye badala ya kututetea sisi wanyonge amekuja tena ndo anakula na hao majambazi, anakula na hao watoza ushuru. Kwa ndio maana ilikuwa hivyo, kwa sababu Yesu, nakumbuka mwaliko kwa Zakayo, alijipa mwaliko mwenyewe. Sema hapa naweza kuingia, kwa sababu pale kwa Zakayo mambo yalikuwa yako safi pale. Kwa hiyo ndio maana kwa lengo kwa swali hili ambalo mwenzetu ameuliza kuwa mbona Yesu hakuoa wakati alikuwa ni mwanaume lijali, jibu la swali hili ni kuwa mission ya Yesu haikuwa familia. Mission ya Yesu ilikuwa ni ukombozi. Na ndio maana mambo ya familia hakutaka kuwa na familia, na angehitaji kuwa na familia, si kana kwamba angeshindwa, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu 100%, lakini alijizuia kwenye mambo hayo ili akamilishe ile mission ya nini? Mission ya ukombozi kwa mwanadamu. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni. Swali lolote linalokusumbua, maswali magumu yote wewe yalete hapa. Hapa tutayachakachua au tutayachakata, chakata niseme. Tutayachakata na baadaye tunaweza kuyajibu vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.